Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd. Kabla tujaanza aya ya 12, tunapitia kidogo yale yaliyokuja katika aya ya 10 na 11. Kuna mambo tuliyoyasaza inabidi tukamilishe leo inshallah. Tusimama katika kauli ya dhalikum hukmullah, hiyo ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum, akihukumu baina yenu. Tukaelezea taathira ya hukumu ya Mwenyezi Mungu ulimwenguni kote, ulimwengu wa magharibi namna gani wameathirika sana na instructions za Mwenyezi Mungu hizi. Lakini kabla hapo, aya ya 10 tumezungumzia wito kwa waumini kuwafahamisha kwamba pindipo wakiwajia wanawake waumini kutoka Makka au vijiji vijiji vya karibu na Makka ambao washirikina ndio makazi yao. Kwa hivyo wengine waliona haki iko kwenye Uislamu ikabidi wahajiri kuja zao Madina. Kwa hivyo hawa wanaitwa muhajiratin, kama wanaume wanaoitwa muhajirin na wao muhajiratin. Wakishakuja muhajirati hawa wahamiaji wanawake, Mwenyezi Mungu katoa amri hapa, instructions zake, famtahinuhunna, wafanyeni mtihani. Bila shaka Mwenyezi Mungu anajua imani zao vilivyo hasa. Ala ya'lamu man khalaq, asijue naye ndo aliumba. Wa huwa al-latif al-khabir. Al-latif anajua yalikuwa madogo kabisa yaliyofichika huko, hata ikiwa yamefichika chini ya mlima. Naam. Wal-khabir, mwenye kujua yote, ilmu zote, bawatin umur wa dhawahir al-umur, mambo yaliyofichika na yaliyodhihiri. Naam, Allah alam biimanihina. Lakini Mwenyezi Mungu anafahamisha masahaba, ya ayyuhalladhina amanu, anidaa hina ya ayyuhalladhina amanu, alafu baadaye nageuka katika aya ya 10 kuelekea 12 ya ayuhan nabii, jukumu lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii. Kwa hivyo hapa wanapoambiwa kwamba mkishajua kwa dhana iliyokuwa nzito kwamba hawa kweli wameamini hasa, hakika imani yao ni genuine sahihi. Kwa hivyo wakaambiwa kwamba fala tarji'uhunna al-kufar, msiwarejeshe kwa sababu wao si halali kwa makafiri wala makafiri si halali kwao. Na hilo ni katazo kubwa kama ilivyokuja katika sura al-Baqara, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna, wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna, msiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini. Na hapa alivyoambiwa kwamba mshajua kwamba wao mu'minati, msiwarejeshe kwa makufar, lahunna hilu lahum wa lahum yahilluna lahunna, si halali kwao wala hao si halali kwa hao. Kwa hivyo msiwarejeshe. Na tena alafu Mwenyezi Mungu akaambia wape haki zao wale waume zao, msiwadhulumu. Madhara wametoa mahari na nafaka, anfaq nyingine, matumizi mengine, wapeni haki zao. Alafu akasema nini? Wala junaha alaykum an tankihuhunna, ukiwa mu'minat khalas, sasa hivi hakuna makosa, hakuna ubaya mkiwa mtaoa. Hapa hiyo dalili kule aya inasema nini? Wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, msiwaoe washirikina mpaka waamini wanawake hawa. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, anasema mjakazi mu'mina bora kuliko mushrika alikuwa si mtumwa wala si mjakazi, bali alikuwa nini? Alikuwa huru, watu wa kabila ehe.
La wallahi, huyu madhal ni mu'min, juu ya ujakazi wake mtumwa, lakini yeye khairun min mushrikatin. Hata wakikuvutieni vipi wale waliokuwa huru, wale watu mabibie, walau ajabatkum husnuhunna, mfano hata mkivutiwa na uzuri wao, la abadan, huyu ubovu wake, ubaya wake, nani sura yake si nzuri, kijakazi tu, ndio huyu bora inda Allah kuliko huyu. Kwa hivyo hawa waweni madhal mu'mina, muweni yeye, mwache mushrika. Ana mali, ana nyumba nzuri, ana watoto wazuri, sio ana nini. Kwa hivyo mtoto wao pia mzuri, nataka kumuoa, la, hakuna. Usimfadhilishe mushrika, bali ina amri kwamba nini, al-nahi an tazwiji almushrika, inakataza kuoa nini mushrika. Wala tankihu, mmesema tankihu, msiwaoe nyie, katafuta wake mkaoa mushrikati, Wala tankihu mushrikati hata yumina. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, hata wakikupendezeni mkivutiwa nao vipi. Halafu akasema wala tunkihu, mwanzo akasema wala tankihu, msiwaoe. Halafu sehemu ya pili ya aya wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu. Hapa tunkihu na tankihu, tankihu msiwaoe, tunkihu msiwaozeshe watoto wenu yani, watoto wa kiume wala watoto wa kike. Lakini hapa swala ni kwamba ni watoto wa kike wenu msiwaozeshe. Wala tunkihu almushrikina, msiwaozeshe watoto wenu wa kike kwa washirikina wanaume, hata yu'minu, mpaka waamini. Wala abdun mu'minun, na mtumwa kwa hakika mtumwa alikuwa mwenye mu'min khairu min mushrikin, bora kuliko mushrik alikuwa si mtumwa. Walau ajabakum, hata akivutieni. Kwa hivyo inakataza la tankihu, msioe, wala tunkihu, wala msiozeshe watoto wenu. Farq hapo fatha na dhamma, tankihu na tunkihu, Naam. Sasa kwa hivyo hapa tunaona namna gani ilivyokatazwa jambo hili, na ikiwa Muislamu mushrik na mushrik, mushrika akaamini akawa muhajira akaja zake huku, anawachishwa na mumewe, lakini wakislimu wote katika wakati ule wa kuachishwa ile idda hiyo, wakislimu wote wawili, yule walibuulatihinna ahaqu biradihinna, sio wabuulatihinna ahaqu biradihinna fi dhalika, yani waume zao ni bora kuwarejea wenyewe madhara wataslimu wote. Mwanamke mwenye ahli kitabu kama kaslimu na mumewe kabakia katika ahli kitabu, wanatengwa. Mwanamume bado, kwa sababu sisi wanaume tumeruhusiwa kuoa ahli kitabu, alyahudi na Nasara, lakini kwa mwanamke la, asiwe katika dhima ya asiyekuwa Muislamu. Mushrik kwa mushrik wamesilimu pamoja, khalas, amesilimu mmoja katika wao, mwanamume amwache mwanamke, mwanamke aachike, akimbilie ahajiri pamoja kukaa na Waislamu. Kwa hivyo hapa tunapata kwamba aya hii ya 10, kabla tujaifunga kwenda katika aya nyinginezo, mnapotaka kuoa tena wape mahari zao, ujurahunna, na msubiri wakati ukipita kuhakikisha kwamba hana mimba ya mume wa kabla. Wala tumsiku bi'isamil kawafir, ndo hapo kwamba nini, msishikilie tu kuwazuia, wacheni, kama aya tulivyosoma sasa hivi. Na wasalu ma anfaqtum waliyasalu ma anfaqu, wakadai walichotoa na wapeni wao waume zao washirikina haki zao, waadilifu katika dini yetu. Naam. Na nyie mmetoa, na iliyotokezea kwamba hasa watu wamekataa kutoa washirikina, wamegoma kwa sababu la yadinuna bidini alhaq, hawafuati dini ya haki.
Kwa hivyo kwao kila kitu batil, maslaha, matamanio na maslaha ya kidunia yako mbele kabla ya nini? Amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu mambo mengi yatakupitikia kwamba haya hayana maslaha kwako wewe, haya magumu, lakini ukikaa ukafikiria hikma ndani ya katazo au ndani ya amrisho, basi utaona kwamba maslaha yote yamo katika hayo, kwa sababu dhalika hukmullah, dhalikum hukmullah, dhalika ya antum, au hizo hukumu zote hizo, dhalikum, dhalika kitu kimoja, dhalikum kwa wingi, haya yote yaliyotajwa haya, dhalikum, haya yote ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndo hukumu zake hizi, anahukumu apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue kwamba sheria ya Mwenyezi Mungu ni kitu kikubwa, na tena kama tulivyosema jana, wasiokuwa Waislamu wanahusudu sheria za Kiislamu. Sasa husda zao mpaka wanaanza kuvurumisha mawe juu yale wanaona kwamba kama yana ila kwa watu kuwadanganya. Waislamu wanaruhusiwa kwa wake wengi, mwanamke hana equal right na mwanamume, hana haki sasa na mwanamume, na mambo kama haya anashikilia. Aliumba anajua hukumu. Na tena wamechambua sana masaa kina Ahmed Deedat na kina Zakir Naik walipokuwa wanazungumzia kwamba wao wanatia ila kuoa wake wanne. Kaambia tizama hali ilivyo, wanawake kwanza wengi kwa kuzaliwa kuliko wanaume. La pili, ukitizama waliotiwa jela, waliofungwa, waliokuwa nini, idadi inayozidi kupungua kwa wanaume na wanawake. Sasa wale wanawake kila mmoja olewe na mmoja, na wengine waliobakia. Solution iliyokuwa ni kwamba olewe na mume mwingine, mume aoe wake mke zaidi ya mmoja. Lakini nyie mmewacha huru, akitaka katembee, tuna wanaume watakao wataendekeza matamanio. Wakipima yule kijana anaona sasa hivi mimi niko huru, mwili wangu utafanya ninavyotaka, natembea ninavyotaka. Lakini yule yule atapokuja akashaingia miaka 45 na 50 akajiona hakuna anayemtaka. Hao ndio watapoona dini kwamba haki kumbe ni hivi. La, dini inazuia toke udogoni. Uolewe uwe chini ya isma ya mwanamume, hata ukiwa na mwenzio ukiwenza kaa, lakini haki yako unaipata kwamba una mume wa kukulinda, eh? Mume anakupa himaya, ushakuwa muhsana. Na dhalikum hukmu Allah, hizi hukumu za Mwenyezi Mungu nzito sana. Sheria kama wanavyosema kwa Kizungu, sheria ni constitutes a broad set of rules, hukusanya rules nyingi sana that guide Muslim on how to lead an ethical life, maisha ya akhlaq, maisha mazuri, maisha ya adabu nzuri. Ni rules zenye kuelekeza namna gani ya kuishi. Taban kwa Kiarabu sheria means the way, njia, lakini hasa sheria mustalah ya kidini inakuwa nini? Ni sheria alizoweka Mwenyezi Mungu, makatazo yake, maamrisho yake. To the pious Muslim, anasema kwa wale Waislamu wenye kufata ibada vizuri, wenye kumcha Mwenyezi Mungu. To the pious Muslim all down the ages, muda wote huo toka Uislamu kutoka wahi kuanza kushuka mpaka hivi sasa, life zao Waislamu has been dominated, zimekuwa control na nini? Has been dominated by the twin sciences. Hizi science mbili of theology and law. Theology ni masomo ya kidini kwa ujumla, eh? Theology and law, mambo mawili haya. Theology ina prescribe all that he must believe. Theology yaeleza yote yale, haya ndio akida yako, imani yako, amini haya. Halafu inakuja law. Law inakwambia nini? How to apply zile ya maamrisho yake.
What to do and what not to do, nini ufanye na nini usifanye, ambayo hiyo ni nzito zaidi na nguvu zaidi. Kwa hivyo ukitizama, ukiwa Mwenyezi Mungu ndo aliotuumba akatupangia sheria zake, bila shaka kwa watu hichi nakipenda, hichi sikipendi. Kama utachagua kile unachokipenda tu, akili yako wewe haina hikma ya kutosha ya kujua hili si haina maslaha kwako. Ni Mwenyezi Mungu aliyokuumba kwa rehema zake na fadhila zake anakupangia kitu, ingawa kwa dhahiri ya mambo inaonyesha kwamba ni magumu kwako wewe utekelezaji wake, lakini ndo hizi rules na sheria ambazo alizipanga Mwenyezi Mungu zina maslaha kubwa sana, zinajenga jamii, zinajenga tabia, akhlaq na kila kitu. Kwa hivyo dhalikum hukmullah, mjue kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu, tena hukumu yake litahkuma baina nnas, ile hukumu baina watu, sio baina almuslimina basi, litahkuma baina nnas, ile hukumu baina watu. Hapa ndio ikaja dhalikum hukmullah baina dhalika hukmullah yahkumu bainakum, anahukumu baina yenu. Kwa hivyo bila shaka Mwenyezi Mungu akiwa akatoa hukumu, basi utajua kwamba ina maslaha kwako, ina maslaha, ina maslaha. Hasemi ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, kwa kwamba nifanyeni hivi msifanye hivi, ila ina maslaha kwako. Ukitizama kwa mtazamo wa hikma na kwa akili, utaona kwamba dhalikum hukmullah, hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, yahkumu bainakum bilqistas almustaqim, wallahu alimun hakim. Ikiwa hiyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, halafu tasarufati za Mwenyezi Mungu zote kwa hikma hali ya juu kabisa, je, hukumu hizo zitakuwa mbaya? Dhalikum hukmullah. Halafu inakuja katika aya 11, wa in fatakum shay'un min azwajikum, na anasema fatakum shay'in, mkikikosa kimekupiteni chochote katika wake zenu. Yaani uchukue maana kwamba ikiwa wanawake wametoroka, mali zenu mlizotumia juu yao ndo sasa hivi imekuwa si mkeo tena, umempa mahari mengi, umefanya hivi na mambo chungu zima, au sio? Umemfanyia, umejitia katika gharama kwa ajili ya mkeo, lakini ushaambiwa kwamba la tumsiku biisamil kawafir, lazima umwache. Mwache mke nampenda mzuri kama hivi, tapata wapi mke kama huyu? Zinaanza kuja fikra za kutaka kumzuia, usimwache mushriki huyu, mwache. Wala tumsiku biisamil kawafir, msikae mkaning'inia tu mkazuia katika vifungo vya ndoa na hali wao mushrikati washirikina. La, mtakosa kitu shei, na shei inaweza kuwa kitu kidogo kwa kingi. Shei imetumika chochote kilikuwa kidogo kwa kingi, kwa kukimbia kwao, kukimbilia kwa makufari, ila alkufar wa in fatakum shay min azwajikum ila alkufari, kaenda kwao, basi haki zenu zitakuja wakati wa kuchukua ngamira. Hawezi kutaja Mwenyezi Mungu hapa faaqabtum, mkawa nyie mmetumia pawa yenu mkaweza mkawashinda mkapata ngawira mkasia faaqabtum, aqiba matokeo, mkapata matokeo mazuri yani faaqabtum, alafu mkashinda mkachukua ngawira. Neno moja tu aqabtum, lakini na maana chungu zima ndani yake. Na fauqub aqiba nini mwisho wake mapambano yenu, malumbano yenu na washirikina hawa itakuja kwa sababu Maka sulh Hudaybiyah, halafu baadaye inafuata fathi Maka. Mwenyezi Mungu anasema haya kwa sababu nini? Mtegemee kwamba nyinyi faaqabtu, vipi mimi nimeoa wake wawili bwana, Umar Khattab kaoa wake wawili anasema aende akadai haki yake, lakini hawataki kutoa. Na tena wake zake wameolewa na vigogo vya washirikina kabla hawajasilimu, mmoja Safwan ibn Umayya, na pili sina nimemsahau na wamekataa kutoa ushirikina, toe mali yake, lakini imani inakufanya utoe. Ndio hapo unaona kwa dhahiri ya mambo la unatoa, Mwenyezi Mungu atuamrisha tutoe mali zetu bado ni, lakini ukitazama ni hikma kubwa, ndio uadilifu wenyewe. Uadilifu wenyewe. Wewe usitazame faida ya dunia, tazama faida ya akhera baadaye. Kwa hivyo hapa Ikiwa mmekosa kichochote, faaqabtum, basi ile mali ya ngawira mliopata, faatu alladhina dhahabat azwajuhum, mwape wale ambao wake zao wamewatoroka, wameondoka, wamekimbilia kwenye ushirikina huko. Mithla ma anfaqu, wapeni mfano ule ule, misli ile ile, mfano ule ule wa kile walichokitumia katika ndoa zile. Lakini mnapofanya hivyo, wattaqullah, wattaqullah, katika kudili na mambo ya mali na hazina hizi na pesa, wakati wote takwa inatakikana kwa nguvu sana usije ukadhulumu, usije ukajipendelea wewe zaidi. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu. Kuamini kwenu kutasababisha kupewa amri nzito nzito, fanya hichi usifanye hichi. Wakati mwingine utachukia wewe, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ikija huoni maslaha wewe, ila Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua, li'annahu alimun li'annahu hakimun, kwa sababu yeye ndio mwenye amri na amekuumba. Anasema faaqabtum, mkaja mkashinda, toeni na nyinyi mtapewa chenu, itakuja ngawira, itakuja tu mwaka 6 7 wa 8 tayari Maka ikatekwa. Sema kutekwa kwa Maka wengi wamesilimu, halafu hajatekwa kwa vita, hata ngawira ikawa inachukuliwa. Lakini baada ya sulhu Hudaybia kuna ngawira Khaibar, ama Yahudi, vita vya Khaibar mwaka 7, mwaka 8 wa Hijri ndio kutekwa kwa Maka. Bahati nzuri baina mali na baina watu waliorejea kusilimu, pengine mtu mkewe alikuwa mushriki akimbia kule, lakini imekuja Fathi Maka akarudi tena katika Uislamu, atafuta mwenyewe ndugu zake wamerudi. Hebu niambie, ndugu waliorudi na wazee wao na jamaa zao na majirani wote wakaingia katika Uislamu, hiyo na mali ipi bora zaidi? Bila shaka ile kwamba Mwenyezi Mungu atajalia baina yenu mahaba, mawadda, alwala. Kwa hivyo haya utizama utaona kwamba wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, mcheni Mwenyezi Mungu, tekelezeni maamrisho yake, hukumu zake, na mtapoza nyoyo zenu, mtakuwa katika furaha, katika utulivu mkubwa. Mwenyezi Mungu analeta kheri, walal akhiratu khairun laka min alula. Anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yanokuja baadaye ni kheri zaidi. Utateka miji mingi, Uislamu utaingia kila pahala, idadi ya Waislamu watakuwa wengi ya Muhammad, utafurahi mwenyewe. Hata wewe unaondoka duniani itakuwa kazi yako umeitekeleza vilivyo. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Unarudi kwangu, kazi ushaifanya, umewajenga vijana uzuri, umewalea malezi mazuri kabisa, wachie vijana waendeleze katika nini? Katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo ndio wakaanza kina Abubakar na Umar na Uthman na Ali. Miaka 30 hii ya mwanzo ya makhalifa wanne, kwanza mwaka 11 Hijri kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka 13 ameshika Abubakar Siddiq, 13, 14 mpaka 24, 10, 10 na nusu ameshika Umar. Basi kipande hichi tu cha miaka Abubakar Siddiq imeanza katika vita vya baina ya Faris na Warumi, miaka mitatu miwili na miezi mitatu ya Abubakar Siddiq na miaka 6 katika 10 ya Umar Khattab, ishatekwa Faris yote, ishatekwa Arum yote, Warumi yote, upande wa Jordan huku kote Yarmouk na Ajnadin mpaka wameingia Damascus, Syria. Wakati wa Abu Ubaida naye akikontrol na akiongoza jemadari wa jeshi baada ya kumuzuru Khalid ibn al-Walid. Umar Khattab wakati wake two superpowers fell down. Two superpowers, power nguvu za nguvu kabisa, Marekani na Mrusi zimeanguka kwa wakati huo, wao ndio walikuwa wakubwa, zikaanguka chini ya hukumu ya Kiislamu.
Kwa sababu mmetekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na uadilifu wake. Mwenyezi Mungu amekupeni nguvu za kuweza kuwa kucontrol dunia nzima wakati ule. Naam. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Ya ayuha nabii, ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Aya nzito sana, hukumu nyingi, imtihani mumtahina mitihani mingi mundani. Sasa hivi maamrisho yamerudi kwa mtume peke yake, ya ayuha nabii. Baada ya kuambia ya ayuha alladhina amanu, imerudi ya ayuha nabii. Na ukitizama ikiwa huku mwanzo wa sura ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwwi aduwakum awliya, msiwafanye marafiki mkawapa siri zenu, msijidhoofishe mbele yao, watakuja taslimu hawa na wanawake watakuja kwa wingi. Sasa ya nabii baada ya kuwa faaqabtum, mkateka mkawa na nguvu, mkawa mnapata ngawira. Kwa hivyo ya nabii, watakujia wengi wanawake wataslimu, kwa sababu hii inazungumza kuna mubayaa, kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wanawake na wanaume, na mubaya ametokezea sehemu chungu zima. Ile sulhu ya Hudaybiyah, kusikia kwamba Uthman bin Affan ameuliwa katika shajara, wakambai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakambai Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad radhiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu ameridhika na wote 1400 au 1500 waliofungamana na Mtume chini ya mti ya Shajaratul Ridwan katika Hudaybiyah. Hawa wamembai Mtume, kufungamana na Mtume. Neno bai ubaya kama kuuza na kununua. Wao wanatoa nini? Wanatoa utiifu wao na utekelezaji wa amri. Mwenyezi Mungu anawapa nini? Mtume anawapa nini? Anawapa dhamana kwamba nini, inshallah Mwenyezi Mungu atakupeni pepo. Kwa hivyo hii ni mubaya. Na Mwenyezi Mungu anasema katika hii Sura Al-Fath na mambo, na unapitia Sura Al-Fath utapata mengi ya kufahamisha yaliokuja katika hii. Kwa sababu katika Sura Al-Fath anasema innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah, wanaokukubai wewe na kufungamana na wewe Muhammad, wakatoa nini zao ahadi zao kwako. Innal ladhina yubayyi'unaka innama, mjue kwamba yubayyi'una Allah, wanambai Allah kabla yako wewe Muhammad. Kwa hivyo wameshika kamba hablun matin, kama nzito kabisa, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Allah, yadu maana mkono, yadullahi fawqa aydihim, bimaana hapa pawa zenu zitakuzwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kunusuruni nyinyi na kuwa pamoja na nyinyi. Yadullahi fawqa aydihim. Anataka kuvunja kufungamana kwake na wewe na ahadi yake, akaenda kinyume yake, faman nakatha fa inma yankuthu ala nafsi, anayevunja anajivunjia mwenyewe. Waman awfa bima ahadahu Allah, vile akatekeleza yale aliyoahidi katika mubaya huko, waman awfa bima ahada Allah fasayuti ajran adhima, atawapa ajiri kubwa sana. Kwa hivyo mubaya kuna aina chungu nzima, mubaya la wanawake na wanaume. Mubaya waliokuja Madina muhajirat, mubaya baada ya kuiteka Maka, siku ya pili tu baada ya kuiteka Maka, yeye kakaa katika Safa akabai wanawake, inasemekana si chini ya 450 wamekusanyika pale, na Umar Khattab chini yake, ndio alikuwa na kwa wanawake akitekeleza yale alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akiwa kwa niaba ya Mtume. Umar Khattab akawa nini anafanya mubayaa, yeye amekusanya wanaume katika Safa na Umar Khattab alikuwa chini yake mubaya. Taib, aya hii imeshuka Makka au imeshuka katika sulhu Hudaybiyah mwaka 6 au mwaka 8 fathi Makka.
Yani hii imeshuka, wengi wanasema la, kuna walionukulu kwamba mwezi wa mwaka 8 na kuna walionukulu mwaka 6 katika Sulh Hudaybiyah, lakini kwa hakika limetokezea jambo kuisoma aya hii, Ayat Nisa wanaita hii Ayat Nisa, kwamba imesomwa Madina, haina kosa kwamba ilikuwa itaripitiwa tena. Ubaya ni ule ule mfumo ambao alioamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye afungamane na wanawake wanaosilimu, au sio? Kwa hivyo imekaririwa tena mafathi Maka katika kuteka na kukusanya wanawake na kuchukua nini ahadi zao kwamba watatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa ikiwa huku au imetumika tena wakati wale waliokuja muhajirati famtahinuhunna, wafanye mtihani, lakini al-arjah ilikuwa nzito zaidi kwamba imeshuka baada ya sulh al-Hudaybiyah hii aya hii ha. Kwa hivyo lakini rai ziko mbili, wafasiri wameeleza hivi na hivi kwamba sulh al-Hudaybiyah mwaka 6 au mwaka 8 baada ya fathi Makkah. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nabii idha jaaka almu'minatu yubayinaka, wakija wanawake wanataka nini? Kukuahidi kufungamana na wewe kwamba wameshasilimu watatekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ala madha? Ala hadhihi almanhiyati sita, makatazo sita yanayofuatia hapa. Kesho tutazungumza moja moja katika makatazo haya inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha.